Oh yeah. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel yetu, hakikisha umeshakwisha subscribe, alafu na turn on notification, unapata habari zinazohusu burudani, michezo, udaku, kila kitu ambacho kinatokea hapa Plus 255 Tanzania. Mmoja kati ya wadada warembo kabisa Lulu Elizabeth Michael, ambaye pia ni mdada ambaye akivaaga anapendeza. Of course ni role model katika swala zima la kuvaa kwa wadada wengine Tanzania na nje pia Tanzania. Lakini pia dada huyu sasa hivi anatamba na movie yake ambayo inaitwa Noma Sana. Of course ni bonge moja la movie ambayo kuna baadhi ya mastaa ambao wapo kule kama Kula Kikumba almaarufu kama Dude, na kuna jamaa ambaye anaitwa Steve ameact mule. Of course ni movie ambayo ni kali kabisa. Kama bado hujaangalia, tembelea katika YouTube channel yake Elizabeth Michael, utaiona hiyo inaitwa ni Noma. Sasa hivi jambo jipya ambalo linaongelewa katika mitandao ya kijamii hususan ni Instagram, wakiwa tu wanamuongelea vibaya bana Elizabeth Michael au Lulu. Ni watu wengi sana kwa wanamshambulia stuff like that na maneno mengi kibao ambayo anazungumzika na watu kuhusiana na yeye. Sasa Juma Lokole na yeye inaonekana kwamba amemgusa direct Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, akaandika hivi kupitia akaunti ya Juma Lokole ambayo anasomeka JUMALOKOLE2, Juma Lokole 2, amesema kwamba muda wetu umefika, wakubwa washamaliza kuhudumia mabwana zao, watoto washalala, hapo sasa tunakuwa watu wazima tuliobahatika kumaliza nyembe mwilini. Tunakuwa kama tunatazama picha za ex, vitu kama hivyo. Niazimeni midomo yenu, kumbe nyie mitandao ya Insta inapotosha. Mtu akija humu anakuwa na mbwembwe kama ana matatizo, kiroba kinajaa. Msanii wetu anateseka sana sana, unaambia bwana anampiga, akirudi kalewa, mara amrudie Lukwili. Sasa najiuliza, mbona dada anakuaga na msimamo? Kashiko wapi? Au shida akae na mtu kisa mtamu? Akaweka emoji za kushika kichwa. Lakini pia akaendelea kusema hivi, akasema jamani, dada ana hali mbaya, unaambiwa akikaa wiki bila kulia anashukuru Mungu. Hawa wanaume wenye kuongea kwa sauti kubwa hawa jamani, msiwaamini, msiwakabidhi mioyo yenu. Da, msione ana raha jamani, anachokipata ataki tu kuchekwa. Hebu mie nitulize pulu langu nisije kukosa mengine. Tumuombee mambo yawe sawa, dada apumzike kidogo, labda tu atatafuta kitambulisho chake cha kula, apige kula japo miezi hivyo apumue. Please usimtage mtu na kubloko, sina huruma na mtu msiu. Huyo kaandika Juma Lokole. Lakini pia watoto wa mjini ambao wanajua kufungua kodi wakacomment, wakatoa comment zao. Huyo mfungua kodi amesema nini? Tayari nendeni. Akasema niwafungulie. Lakini pia kuna huyu anaitwa Samson underscore Innovilata anasema oh, Lulu ipo mbinguni. Hu hu hu. Kweli ndani ya Yesu raha ajabu jamani, sijaona Lulu. Alikuwa anamsema hivyo. Lakini kuna huyu official Liani anasema kodi nyepesi kama hiyo, yani maboko style. Huyu akasema huyu ni Luli na majizo wake. Eva Michael 4 akasema kodi ya leo kiboko na umbea wangu wote imenishinda. Lakini kuna Umu underscore Luflia anasema wewe ulisikia wapi? Lakini kuna Wema Sepetu 2020 anasema ni mtagi hata namjua basi. Umeona bana. Lakini kuna Adija Magaya anasema sijawahi kufungua kodi, natoka hapa kila siku. Laula anasema wa kwanza leo. Lakini pia huyu anasema kodi ya nyumba imalize kichwa cha habari alafu mbea ufuate. Ka. Umeona bana. Sasa hapa aliposema Luli, watu wengi wamemtambua kama huyu anamaanisha kwamba ni Lulu, na watu wengi wanamzungumzia vibaya, japokuwa yeye mwenyewe haongei vitu vya ndani, kwa sababu vitu vya ndani wanaojua wote ni wale wapenzi. Lakini Juma Lokole hapa anasema kwamba anateseka, anafanyiwa vitu vingi sana, na mara kadhaa inaonekana kwamba Elizabeth Michael ni mtu ambaye anashambuliwa sana na watu. Sasa sijui, lakini kuna huyu Kipele anasema alafu mapopo sio wanaume jamani, mlijua hilo wanavyosema wenyewe kwa wenyewe, wapiga kelele. Vanessa kule pata mshinda.
Hawa watu tunaweza nao tuliokuwa sisi tumekubu na hawa sisi tunachiti nao kwa sababu wakifanya na sisi tunafanya. Huyu kasema Vanessa. Lakini pia huyu mwingine akasema kodi ngumu, anaitwa it's underscore na sawa. Sasa mfunguaji kodi ambaye anajulikana maarufu sana kipande cha Instagram, na yeye pia kachukua screenshot ila Juma Lokole akaiweka, akasema nini? Kodi time. Aya, kodi hii hapa Juma Lokole, hii hapa kodi nilishawahi kuifungua na huko nyuma tokea Katibu Ombea. In short, kwa mujibu wa mtoa kodi, msanii Elizabeth ana tabu sana, pamoja na kufahamika hapa Instagram kama ana msimamo, ni vile tu maisha ya Insta, unaambiwa anakula kipigo mara kwa mara toka kwa bwana wake. Mara bwana anarudi amelewa, mara amrudie Lukwili asubuhi, yaani tabu tupu. Pale kati Juma anajiuliza au ameng'ang'ana naye kisa bwana wako ana pesa nyingi mtamu. So kwake kipigo sio ishu ya msingi sana, ila Juma Lokole mjanja sana, akiona kodi inamuhusu besti yake atumi, lakini pia anatumia nickname tofauti kuwa ruhusu wengine wasijue, au anajifanya kuwapotezea kwa kusema bwana ana sauti nene wakati ana sauti hiyo. Haya, nikikuta kodi nyingine nitakufungulia. Huyo anaitwa mfunguaji kodi amesema hivyo. Sasa hapa ukianza kucorrelate kwamba hapa anasemwa Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, ni mwanadada ambaye anapendeza sana, lakini pia ni mwanadada ambaye ana muonekano wa kistar, lakini pia ni mwanadada ambaye anatamba na kibao chake cha movie ambaye inaitwa Noma Sana. Ni movie ambayo ni kali, of course mimi nimekubali na nimeibrace kabisa. Sasa watu wengi sana wanavyomsema Elizabeth Michael au alimaarufu kama Lulu. Sasa hapa mfungaji kodi alivyotoa hizi kodi, kuna baadhi ya watu pia wamecomment wamesema hivi: aku mie nivumilie kipigo kisa pesa, we utatafuta siku zako, utakufa siku zako bure. Huyu hapa anaitwa trending underscore news. Lakini pia kuna huyu Udism underscore alumini anasema nini? Anakoseaga watu wenye pesa kama huyu, ulifanya kuwa danga sio mume. Lakini pia kuna Magida Mafita anasema kwamba da, umaskini mbaya sana. Lakini kuna Wema Sepetu 26 anasema ndoa yenyewe mpaka leo hakuna, ila afu still apigwe, we labda sio mimi ningetoka mchana kweupe. Lakini kuna Miss underscore me 3 anasema da, hata akipata hiyo ndoa mwili ushachoka kwa kipigo, maskini mtoto wa watu, akaweka emoji ya kulia. Lakini pia kuna Sham Smile anasema nini? Kukupenda tu ndio najuaga, anamwambia huyo mfunguaji kodi. Lakini pia kuna Veni underscore house of jeans anasema hapo kwenye sauti nene nikajua ni Rotimi. Lakini pia kuna Rehema underscore Amisa anasema nini? Unatusaidia wenye vichwa vigumu, mfunguaji kodi na kukubali. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Riziki Chase anasema kamposti shoga yake leo Juma Lokole, manake hiyo kodi alitoa Juma Lokole. Lakini pia kuna Dida underscore ake, yani Dida ake anasema kwamba nilikuwa na kusubiri unifungulie hii kodi, aise nilikuwa sielewi hata kidogo. Lakini kuna huyu Fina underscore 217 anasema mfunguaji kodi, asante kwa kuamka baby na kupenda sana. Lakini pia kuna Insta underscore correction anasema da, unatupa raha sana vilaza, maana hatukuelewa hata kidogo, lakini mfunguaji kodi hapa umetupa na sisi tupate kuelewa kuhusu hili. Lakini kuna huyu Zubi 30 anasema kwamba mti, yani kuna dada ni star wa zamani amenisamee doa kwa kelo kama hizi kwa mume wake huku Zanzibar. Yaani jamaa maarufu ana pesa sana, anaitwa Ba, ndiyo mwenyewe ukumbi mkubwa Zanzibar wa Bwawani, lakini kuacha mali zake zote kiukweli imekuwa yani ni swala zima la mateso, anawapa mateso sana watoto wa kike. Huyu aliyeongea hivyo anaitwa Zubi 30. Sasa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Asma Hidi amesema kwamba da, wewe nina hata niteseke kisa pesa na akimbia mchana kweupe na mwache yeye na fedha zake. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Ayo_Mastori anasema nakuaminia sana mfunguaji kodi. Lakini kuna baadhi ya watu wengi sana wamekomenti kuhusu hii post ya Juma Lokole na wanasema kwamba da, inaumiza sana. So hivyo sasa hapo hatujaweza kujua, lakini watu wengi sana hapa walikuwa watu wakimtaja Elizabeth Michael au Lulu kwamba anafanyiwa hivyo vitu, japokuwa tu sisi hatuna uhakika, lakini tujiulize Juma Lokole huu umbea ameupata wapi? Na mimi nikanuma nikusanue hapa hapa ili na wewe ujue habari ambazo zinakuwa zinaenea huko katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Shedi Romi, Mr Confidence 360. Hakikisha kwamba umesha subscribe, share, like na comment, alafu mambo zinakuwa zinaenda vizuri kama hivyo.